Inashikilia kwamba maandamano yaliyofanyika nchini ni kinyume cha sheria na hayakuwa halali. Kwa mujibu wa polisi hapa jijini Nairobi, watu takriban 225 wamekamatwa na wanatarajiwa kushtakiwa kwa makosa ya uharibifu wa mali. Michelle Mwangi anaarifu zaidi.
Jijini Nairobi, maduka mengi yalisalia yamefungwa, magari ya usafiri wa umma yakikosa kuhudumia abiria, huku maafisa wa polisi wakiimarisha doria katika barabara kuu baada ya maandamano kuzuka kupinga ongezeko la bei ya mafuta. Idara ya polisi hata hivyo inashikilia kwamba maandamano hayo yalikuwa kinyume cha sheria.
We are not aware, so we were not notified in advance. It was not peaceful. It was armed. So it was illegal.
Jumapili usiku, huduma ya kitaifa ya polisi iliwahakikishia Wakenya kuwa kungekuwa na ulinzi wa kutosha kabla ya mgomo uliopangwa na wahudumu wa matatu. Hata hivyo, kamanda wa polisi wa kanda ya Nairobi Issa Mohamud aliyataja maandamano hayo kuwa haramu, akisema polisi hawakupewa taarifa yoyote mapema na waandaji.
Today, we had an illegal demonstration because we were not notified.
Kamanda huyo pia aliyautumu makundi ya wahalifu kwa kujipenyeza katika maandamano hayo kwa lengo la kupora biashara na kuharibu mali.
We had some information and intelligence that those goons wanted to exploit the situation, to loot supermarkets and shops, destroy private and public properties, and cause malicious damage to property and inciting others.
Aidha, aliwaonya kuwa mkusanyiko wowote usio wa kisheria au maandamano ya fujo yatakabiliwa kwa nguvu kwa mujibu wa sheria.
Well, we'll use any necessary force as provided in the law to deal with any unlawful assembly and restore order.
Polisi wamethibitisha kukamatwa kwa watu zaidi ya 200 wanaohusishwa na maandamano hayo, huku washukiwa wakitarajiwa kukabiliwa na mashtaka mbalimbali yakiwemo kuhujumu uchumi na uharibifu wa mali. Mamlaka pia zimeripoti kuharibiwa kwa magari matano ya polisi pamoja na majeraha kwa takriban maafisa 6 wa polisi, akiwemo kamanda wa kanda hiyo aliyeonyesha majeraha aliyosema yalisababishwa na mawe yaliyorushwa wakati wa ghasia hizo.
What it means? You know what it means, this? So I was not born like this. So this is a new something added to my body.
Maandamano ya leo kuhusu ongezeko la bei ya mafuta haikuathiri sekta ya usafiri tu, bali pia wafanyabiashara ambao walilazimika kufunga maduka yao. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.